Kama watu wanaenda makumbusho kwenda kulipia kuangalia sanamu na magari yaliyotembelea Nyerere zamani, wewe ukifungua duka
Yes. Amen. Watakuja. Yes.
ulivyo mweupe,
Watakuja.
ulivyo namba 8, ni kama wewe inawezekana ni mpishi wa kimataifa.
Ndio.
Wewe unafikiri paka huyu mwanaume akakubali kukaa kwako anakula asubuhi, mchana na jioni, mapishi yako yatakuwa matamu sana?
Hapo. Ay, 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 ay.
Unaweza ukafungua 5 star hotel na watu wakaja, lakini yeye kakubana akakuweka kwenye 18, kaanga hapa, chemsha hapa, alafu hamna kuajiriwa, hakuna hata kujiajiri.
Eh. Hapo. Hakuna. Yes.
Mchaga kakubana.
Tayari.
Kipaji chako kinaweza kikawa na ukuu, kikaweza kuleta manufaa makubwa.
Yes. Amen.
Na kati ya familia nyingi wanaume wamekalia vipawa vya wake zao.
Kabisa, kabisa, kabisa. Yes.
Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema.
Hey. Kitu, kitu. Yes.
Emsema kitu chema.
Kitu chema.
Karama ya wema ni karama ya Mungu.
Amen.
Mungu ni mwema kila wakati.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo ukipata mke umepata kitu chema.
Amen.
Na huyo mtu aliyepata mke amepata kibali. Popote unaingia.
Yes.
Apataye nini? Apataye mke.
Yes.
Sasa wewe mke mwema ni kukuzalia watoto
Hapo. Hapo.
na kukupelekea maji bafuni. Siku hizi kuna maji ya shawa.
Amina. Yes.
Ina maji yanachemshwa juu kwa juu, mwache mke akapambane. Siku hizi kuna washing machine.
Amina.
Wewe unang'ang'ana kwa wako, huyu mke mliyenipa afui nguo, mashine zifanye kazi gani?
Yes. Hapo.
Zamani ilikuwa wanafua mashine hamna.
Amna.
Leo mashine ipo na uwezo wa kuinunua 500,000 unayo.
Hapo.
Unamwenyesha binti wa watu kashazeeka kabla ya wakati wake.
Hapo, hapo, hapo.
Hata ukinikasirikia isaidii kitu chochote. Hakuna kazi ngumu kama kuzaa.
Kabisa, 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 kabisa.
Kuzaa ni nusu ya kifo.
Ni kweli? Yes.
Mwanamke akitoka pale, hata uchagani wanaamini, mwanamke akipona chupuchupu kwenye kuzaa, anapikiwa vyakula vingi vizuri vya kurudisha nguvu zake.
Yes. Amen. Amina.
Ni uchagani naelewa, kwingine mimi sielewi.
Hapo.
Na lengo ni kwamba mama apate maziwa na kurudisha nguvu na uhai.
Yes.
Damu inayotoka ni nyingi.
Nyingi.
Uchungu, unafahamu kwamba kinachoua ni nini?
Yes. Yes.
Kinachoua ni uchungu na maumivu.
Amen.
Ndio maana kuna kitu kinaitwa uchungu wa mauti.
Kabisa, kabisa. Amen.
Uchungu wa mauti. Saa ile roho inatoka, kuna uchungu fulani ambao unaupata.
Yes. Amen.
Ndio maana mtu analia.
Yes.
Hata Yesu wakati anatoa roho yake alipata ule uchungu akisema Eloi Eloi lama sabakitani.
Yes.
Ni uchungu wa nini?
Eloi.
Wa mauti.
Amina.
Sema amen ya radi.
Amen.
Piga tena amina nyingine.
Amina.
Na mke wa Yakobo alipomzaa Benjamin,
Yes. Amen.
ndo kifo chake Rebeka kilipotokea.
Yes. Amen.
Raheli
Yes.
kilipotokea, kwa sababu alikufa kwa uchungu, akamuita mtoto Benoni, manake uchungu wa mauti.
Amen. Benon. Yes. Amen.
Ndiyo Yakobo aliposikia akabadilisha, asema hapana, ataitwa Benjamin, mtoto wa mkono wangu wa kuume, kwa sababu alijua jina huwa linabeba nini?
Yes. Amen. Amina.
Linabeba uhalisia.
Amina.
Sema amina. Kwa hiyo mwanamke anapozaa ni nusu ya kifo cha kutoka kwa uhai wake.
Amen. Yes. Amen.
Kwa hiyo kurudisha nguvu zake ni malisho na faraja ya mme wake.
Yes. Amina.
Faraja ya mme wake
Yes.
ni wewe tu.
Hapo.
Mke anajifungua kwenye familia, sistimu ya kuchemsha makande ni ile ile mpaka kwa mama mzazi, na maharage, vyakula vyote vinavyoliwa na yeye anakata tu, na yeye anakula tu, kwa sababu kasha kuona ni mandonga mtu kazi ya ujali ujali.
Ile ile. Vile vile. Yes.
Lakini hawa mama wanatakiwa kutunzwa sana,
Amina.
na mtu yoyote anayemdharau mwanamke hawezi kubarikiwa,
Amen. Amina.
kwa sababu mwanamke yoyote ni kimvuli cha mama yako mzazi, na ndani ya mama yako mzazi ndiko kuna siri ya baraka zako.
Yoyote. Amina. Amen. Kabisa kabisa.
Yakobo alibarikiwa sio kwa sababu ya kupenda kwa Isaka, ni kwa mama yake.
Amen. Hapana. Hapana.
Mama ndio alimwambia, mwanangu, ingia zizini.
Yes.
Wakapambana paka kuchinja na akapika, kwa sababu yeye ndio alikuwa anajua mapishi ya baba yake.
Amen.
Kaandaa chakula, alafu akamwambia peleka mwanangu.
Yes.
Alipata baraka? Hakupata?
Alipata.
Kuna siri ya baraka kwa mama.
Ipo, ipo.
Apataye mke apata kitu chema.
Amen.
Sema amina ya rani.
Amina.
Hicho kitu mwanamke alicho nacho ukikitumia vizuri utakuwa bilionea man.
Ndio. Amen.
Shida ni namna ya kutumia ulicho nacho,
Hapo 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 hapo.
na shetani anapumbaza watu.
Yes.
Ukiwa na muonekano mzuri binti, kila mwanaume anayekuja, nitakuoa, takununulia treni, takununulia helikopta, takununulia nini.
Yes. Yes.
Na wewe ukishaona namna hiyo unaona unapendwa.
Hapo.
Hapana, kuna kitu kinawavuta hawa watu kuja kwako.
Hapana. Kipo, kipo.
Tafuta namna ya kumuuliza Mungu, nifanye nini?
Amen.
Nitumie nilicho nacho kama biashara ya kuzalisha, sio ulicho nacho mwili wako au uzuri wako, kipaji Mungu alichokupa.
Amen. Hapana. Hapana. Hallelujah.
Leo mastaa walioko kwenye social media mbalimbali wamekuja kugundua blanketi wakati kumekucha.
Amen. Tayari.
Watu walikuwa maarufu miaka mingi, hawakutumia majina yao na umaarufu wao kutengeneza hata biashara.
Yes. Amen.
Mwisho wa siku wamekuja kugundua ya kwamba kumbe umaarufu wao unaweza ukatengeneza nini?
Yes. Amen.
Utajiri kwenye maisha yao.
Amina.
Alafu sasa muda umeshaenda.
Tayari.
Leo ndio utaona sijui fulani alikuwa mwigizaji ni star, kafungua duka lake la nguo za watoto.
Yes.
Watu wakitafuta nguo za watoto, wakinachowajia kwenye akili zao ni wale watu mastaa, na wanaenda kwenye maduka yao, wanaenda kwenye biashara zao.
Yes. Amen. Amen. Kabisa kabisa. Ni kweli kabisa.
Wa mastaa wote wa Ulaya ndio ambao wanapromote vitu vikubwa duniani.
Amen. Ni kweli.
Wanapromote wachezaji wa mpira, wanapromote vinywaji, wanapromote makampuni.
Amen. Amina.
Sema amina ya raha.
Amina.
Na wanamuziki wote wakubwa na waigizaji ni wanapromote wengine mapafyumu, wana brandi perfume, ndio vinawatengenezea soko, sio kutegemea CD unayorekodi studio.
Amina. Amen. Amina. Yes.
Sasa Mungu akupe neema.
Amina.
Wakati unavuta watu, unamwambia Yesu, ondoa tamaa ya kuolewa, nitengeneze hela.
Hey. Ndio. Amen.
Wale watu wanaokuja kuja, fungua nguo za duka la nguo la wanaume.
Up, aya, hapo. Yes.
Sasa kama watu wanaenda makumbusho kwenda kulipia kuangalia sanamu na magari yaliyotembelea Nyerere zamani, wewe ukifungua duka
Yes. Amen. Watakuja. Yes.
ulivyo mweupe,
Watakuja
ulivyo namba 8,
kuja kununua.
wao wanapokuja, wewe unajua kabisa kwamba mimi sihitaji kuolewa, sihitaji mahusiano, lakini navutia,
Yes. Yes. Yes.
nina jina, nimeshajulikana, kila mtu ananitafuta, simu anapiga hivi na hivi.
Tayari.
Wengine, bwana, nioneshe mafuta unayoyatumia, fungua duka la vipodozi.
Hapo hapo. Yes.
Wengine bwana, nionyeshe perfume unayopuliza, fungua duka la perfume.
Hey. Amen.
Wengine bwana, niambie nguo unazovaa unapendeza namna hii, fungua duka la nguo.
Yes. Amen.
Unaambia twende dukani, hii ninayovaa iko dukani kwangu.
Hallelujah.
Na wanaume, soko sasa hivi limetoka kwenye saluni za kike liko kwenye saluni za kiume.
Hey. Yes. Hapo hapo.
Wanawake ndio wako kule.
Eh.
Unaona binti amevaa kisuruale kama ni kichupa,
Hapo. Yes.
amejaza kama ni mapistoni, kama ni mavitu gani, huwezi kujua, na kitisheti na nini blouse nyembamba ndio yuko pale.
Yes. Mm. Yes. Hapo.
Anayekunyoa hata anakuburuza buruza uangalii yeye, huyo dada ndio anakuja anakushikashika hivi, akupanguza uso, anafanya hivi, ashika mnyoe vizuri.
Hapo. Yes. Hapo.
Jamaa anaburuza hata wewe uangalii.
Eh.
Mwisho wa siku unakuta huku zimemenywa kidogo, wamekukatakata vitu havieleweki.
Yes.
Msituone tunanyolewa hivi, saa nyingine hatupendi.
Amen.
Sasa unacheka, mimi nimenyoaje? Mbona niko fresh? Labda juice tu.
Yes.